Vijana wajasiriamali nchini wametakiwa kuitazama zaidi fursa ya ajira na kujiajiri iliyopo kwenye sekta ya utalii badala ya kukaa wakitegemea zaidi ajira kutoka serikalini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya wajasiriamali katika ukumbi wa habari Maelezo Raha Leo mjini Unguja, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema Zanzibar ina mahoteli mengi ya kitalii na wageni hutembelea kwa wingi Zanzibar, hivyo ni fursa pekee kwa vijana wajasiriamali kuuza bidhaa zao katika mahitaji ya hoteli ili waweze kujinufaisha zaidi.
Sekta ya utalii peke yake ambayo mimi naiongoza, sekta ya utalii hivi sasa Zanzibar inaajiri watu 180,000. Kwa kijana wa kawaida, ina maana opportunity iko zaidi katika sekta ya utalii mara tano zaidi kuliko ajira serikalini. Usipoichukua wewe fursa ile ya mara tano zaidi kama kijana, atakuja nani mwingine kuichukua fursa ile? Na mnaona wapo katika sekta inayoajiri expatriate wengi. Ukimuuliza waziri wa leba, waziri wa kazi, Mheshimiwa Madeline Cyrus Castico leo hii atakwambia vibali vingi vya waajiriwa wageni anavitoa katika sekta gani? Ya utalii ya mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wenyewe bado hatujawa tayari, hatujazichangamkia zile fursa, hatujaweza kukabiliana nazo zile fursa.
Katika mazungumzo yake kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu aliwataka vijana kuyafanyia kazi ipasavyo mafunzo anayopatiwa, kwani ndiyo jambo pekee lililolengwa kuwasaidia vijana Zanzibar.
Na makongamano mengi yashafanywa kama haya sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini sana tunakuwa tunaonana vijana wengi kama hivi katika makongamano tu, lakini katika uhalisia hasa wa kuweza kufanya yale ambayo tumeyapata katika makongamano ambayo tunayapata kidogo inakuwa shida. Sasa nafikiri ni vyema tukawa makini kuweza kusikiliza kile ambacho tunafundishwa, lakini baadaye kuweza kukichukua na kwa ajili ya kwenda kukifanyia kazi. Ninaamini kwa watu ambao wapo hapa leo na kwa aina ya watu ambao nimewaona, basi naamini mkiyachukua haya na nyinyi ni wazuri huko mbele mnapokwenda, tutakutana na vijana wengine tofauti tofauti, na katika hilo mtaweza kuyafikisha yale ambayo mmeyapata hapa. Kwa hiyo na idadi kubwa zaidi itapatikana katika masuala hayo ya ujasiriamali na kuweza vijana wetu kujiendeleza kiuchumi na kuweza kupambana na vita dhidi ya umaskini kama vile ambavyo ilani ya chama kinachotawala Chama cha Mapinduzi inavyoelekea, lakini pia ni sera na msimamo wa serikali kuweza kupunguza umaskini mpaka ikifika mwaka 2025 kwa upande wa Tanzania.
Katumba Stella ni mjasiriamali na mkufunzi kutoka Uganda aliyetembelea Zanzibar. Yeye anasema zaidi ya kijana kuwa na elimu ya darasani, ni vizuri zaidi kuwa na kitu cha ziada kitakachomwezesha kujikimu kimaisha.
Vijana ni nzuri mupate mafunzo ga kutengeneza vintu na mikono, ujue mkichwa yako wewe iko na nini, kushinda kukamata degree yako uzunguruke dunia yote unatafuta kazi. Ofisi ni ndogo, si nyingi sana. Tafuta kintu ujue practical na unaweza kufanya nini kwa dunia. Dunia ni kichwa, kintu wewe iko na kichwa ni nini, sio degree. Hiyo degree ya kusaidia tu uingie nchi kama Uganda, lakini Uganda tunasoma sana, tuko na degree tatu. Kama iko na degree moja unapata kazi ya kufagia, kugoropa. So ni nzuri ujue kama unapata, unaweza kufungua company ya sabuni, unaweza kufungua company ya kufanya vitu vingine, batik. The sky is the limit. Eh? Utengeneze nguo. Hakuna mwaka watu wanatembea bila nguo, kuvaa nguo. So tafuta kazi, ujue kichwa yako wewe iko na nini, kushinda kuzunguruka naenda unatafuta kazi ya degree.
Kwa upande wao, wajasiriamali vijana waliohudhuria mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Nimeona sio vibaya mimi kuja katika fursa hii kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mimi siyaelewi. Naamini nikitoka hapa leo nitakuwa nimeongeza kitu fulani katika uwezo wangu. Wito wangu kwa kina dada, kwanza nawaambia wasijiache tu nyumbani wakakaa, wachangamke kiduchu angalau kutafuta fursa kama hivi, kufanya ujasiriamali mdogo mdogo. Watafanikiwa wakisikia kuna sehemu kama hizi za ujasiriamali, waje wajumuike, naamini watapata mawili matatu ambayo watakayoweza kuwasaidia katika shughuli zao.
Nimejiunga katika TYPSO kwa ajili ya kuwasahihisha wenzangu kuja katika Masuala ya ujasiriamali, kwa sababu wengi ambao wanaosoma vyuoni wanakaa tu nyumbani kwa ajili ya kusubiri kazi za serikalini. Hivyo tumekuja huku just kuwahamasisha wenzetu waamini kama kazi za ujasiriamali pia ni kazi kwa ajili ya kuendeshea maisha yao ya kila siku.
Mafunzo hayo ya siku mbili kwa wajasiriamali vijana katika mkoa wa Mjini Magharibi yameandaliwa kwa ushirikiano wa taasisi ya NECOC ya visiwani Zanzibar kwa kushirikiana na TAEDO kutoka Tanzania Bara, lengo likiwa ni kuwawezesha vijana visiwani humu kujikwamua na umasikini kupitia ujasiriamali.